إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaanza darasa yetu ya nahau katika kusoma hichi kitabu kizuri ambacho kinaitwa Al-Mumti'u fi Sharh al-Ajurrumiyya, ambacho kimeandikwa na moja katika wanafunzi wa al-Imam al-Muhaddith Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala. Ni kitabu kizuri katika kusherehesha Muqaddimatu al-Ajurrumiyya, ambayo ni risala ya nahau ambayo imeandikwa na Ibn Ajurrum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Kabla ya kuanza kusoma kitabu, tutasoma taarifu ya Ibn Ajurrum na kitabu chake hichi ambacho kinaitwa Al-Muqaddimatu Al-Ajurrumiyya. Ukurasa wa 10 anasema at-ta'rifu bi Ibn Ajurrum wa muqaddimatihi, utambulisho wa Ibn Ajurrum na mukaddima wake, yani na matini yake hii katika elimu ya nahau. Ibn Ajurrum huwa Abu Abdillah, ni Abu Abdillah Muhammad ibn Muhammad ibn Daud As-Sinhaji Al-Adibu An-Nahwi Al-Muqri. Kwa hiyo Ibn Ajurrum rahimahullah kunia yake Abu Abdillah, hii ndio kunia yake. Jina lake anaitwa Muhammadu ibn Muhammad, yani Muhammad ibn Muhammad ibn Daud As-Sinhaji Al-Adibu. Al-Adibu maana yake ni mtu wa lugha, An-Nahwi ni mtu wa nahwu, Al-Muqri'u ni mtu wa qiraati, ni mtu wa qiraati. Qiraati ni vile visomo vya kusoma Qur'an Ambavyo vimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasafahu ba'du shurah muqaddimatihi kalmakudi warra'i wa ghayrihima bil imama fi nahwi, amesifiwa na baadhi ya washarhishaji wa kitabu chake hichi kama al-Makudi warra'i na wengineo bil imama fi nahwi, yani wamemsifu kwamba ni imam katika elimu ya nahwi. Kwa hiyo Ibn Ajurrum rahimahullah ni imam katika elimu ya nahwi. Kana mawtinuhu bimadinati Fas bil Maghrib, sehemu yake ilikuwa ni katika mji wa Fas bil Maghribi, kule Maghribi, yani kule Morocco. Wabiha kana yulqi durusahu, na hapo alikuwa anatoa darasa zake, alikuwa anasomesha huko. Wulida am, amezaliwa mwaka 672, amezaliwa mwaka 672 rahimahullah. Fi sana allati tuwfiya fiha Ibn Malik, katika mwaka ambao alifariki Ibn Malik, katika mwaka ambao alifariki Ibn Malik rahimahullah, mwaka ambao anafariki Ibn Malik rahimahullah, Ibn Ajurrum ndo anazaliwa. Wa tuwfiya am, na amekufa mwaka 723, amefariki mwaka 723. Qala Ibn al-Hajj, anasema Ibn al-Hajj, walahu taalifu wa ashiyakh, ana vitabu na ana mashekhe. Minhum, katika hawa mashekhe, Abu Hayyan, ni Abu Hayyan sahib al-Bahr al-Muhit, mwenye kitabu ambacho kinaitwa Al-Bahr al-Muhit, ambacho ni kitabu cha tafsiri. Waalafa iddata musannafatin wa arajiza, na ameandika vitabu kadhaa, wa arajiz, na vile vile mashairi. Wa min musannafatihi hadhihi almuqaddima fi an-nahwi allati kanat sababa shuhratihi, katika vitabu vyake hadhihi almuqaddima ni huu utangulizi, fi nahwi, katika nahwu, allati kanat sababa shuhratihi, ambao ulikuwa ni sababu ya umashuhuri wake. Huu muqaddima imekuwa ni sababu ya Ibn Ajurrum kuwa ni mashuhuri na kujulikana kwa watu. Rawaha anhu Abu Abdillah, ameupokea kwake Abu Abdillah Muhammad ibn Ibrahim al-Hadrami. Abu Abdillah Muhammad ibn Ibrahim al-Hadrami ameupokea kwake huu muqaddima. Fakana laha qimatu rafi'a, huu muqaddima ukawa na qima ya juu, ukawa na thamani ya juu. Wa makanatun samia, na ukawa na nafasi ya juu, yani nafasi nzuri. Lada alulama, kwa wasomi, walmuhtamina bilarabiyya, na wale ambao wanajishughulisha na elimu ya Kiarabu, na wale ambao wanajishughulisha na elimu ya Kiarabu, yani elimu ya nahwu. Huu muqaddima kwao ukawa na thamani ya juu, naam, na ukawa na nafasi ya juu. Wayadullu ala dhalika kathratu shuruhiha, na inaonyesha hayo wingi wa sharhi zake, inaonyesha hayo wingi wa sharhi zake. Faqad ihtamma biha kathir min alulama, wametiliwa muhimu hichi kitabu, hii matin, Wengi katika wanachuoni